Karibu tuzungumze na Jimmy Kindoki, shabiki nguli na maarufu wa wananchi Dar es Salaam Young Africans. Hapana shaka wakati huu ni wakati ambao inawezekana ile furaha kwake inazidi kuongezeka baada ya kikosi chake kutinga katika hatua ya robo finali. Na sio kutinga tu kwenye hatua ya robo finali, wanaenjoy pia kukaa kileleni kwa sababu wamezoea kukaa kwenye nafasi hizo za kilele cha msimamo. Wanaongoza ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wanaongoza pia kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika. Hali iko namna gani? Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Nixon Bon. Karibu tuzungumze na Jimmy Kindoki bana. Shwari?
Lazima uweke mzee wa utatoa utoi.
Mzee utatoa utoi.
Si lazima utoe, utakuuliza tu unatoa utoi.
Usipotoa au utakutokea ndotoni?
Ile sasa usiposema au usipotangaza tunakurudia.
Usipotangaza ndotoni.
Ndio maana timu zote tulizozifunga kwenye press conference zikazungumza kwamba Yanga kwa kweli ni timu bora.
Vipi? Ni tishio.
Pale sasa inakuwa ni pona yao. Waliokuwa wagumu mmeona, mfano Bamako walikuwa ugumu, hawataki kuzungumza, wamekuja hapa tumwarudia kama popo bao.
Leta ugumu. Mkawanyoosha. Vipi lakini?
Na wapo wengine tunakutana nao mwezi wa 4 tarehe 16.
Kimataifa au?
Hapana, hapa hapa ndani.
Hiyo ya tarehe 16 hiyo ni dabi hiyo.
Nataka tuwaoneshe kwamba timu yao ina mapungufu sehemu gani. Sababu kucheza na Yanga lazima baadaye mechi ikisha ujue kwamba timu yako ina mapungufu eneo gani.
Sasa wale si ndo wanasema nyie na wao hamtaki kukaa kwenye chungu kimoja, wao wanacheza michuano mikubwa zaidi ya nyie mko huku kwenye luza huku.
Michuano mikubwa ni kwa kigezo kipi? Kwa sababu wao sio mabingwa. Lakini ndio hivyo.
Wanasema kwa timu nzuri ndio maana wapo kule.
Sasa tunajiuliza wao sio mabingwa, wapo nafasi ya pili, si ndio? Sasa inakuwaje wao wanashangilia kucheza klabu bingwa?
Wanasema wamefuzu kwa timu yao nzuri kuliko nyie mlotolewa.
Labda nikwambie kitu kimoja. Kwenye michuano hii yote tunayocheza ya kimataifa, unaweza ukafluke kwenye group stage, lakini sio kwenye knockout stage. Niliwahi kuambia watu, tazama wenzetu mechi zote walizocheza na timu kubwa walizozifunga hapa, waulize walipoenda ugenini ilikuwaje. Zote walipasuka. Kwa hiyo kama tungeweza kumeasure aggregates pale, ungeona kabisa wenzetu walikuwa wanaweza kutoka. Kwa hiyo maana yake sio wazuri kwenye knockout, ila kwenye kufluke group stage wanaweza, wako vizuri. Yes.
Kwenye kufluke.
Kwenye kufluke, yani kwa sababu group stage, yani fluke maana yake ni kupata jambo fulani ambalo hukustahili.
Fluke tunaita kama bahati bila kutarajia. Sasa.
Ndio kufluke, yani kwamba mtu tu inatokea kala kafa ngozi saba.
Ile saba pia ni fluke ile.
Yaani wewe jiulize, katika Afrika nzima hamna timu iliyofungwa saba.
Sasa anasema ukubwa huo kwamba wao wako wakubwa Afrika.
I say. Anyway, tutawaonesha kwamba hawakustahili kushinda hizo goli saba. Yeah.
Tarehe 16 sasa hivi.
Tutawaonesha.
Baba, tuambie furaha yako sasa baada ya timu kutinga kwenye hatua ya robo finali. Hapana shaka inawezekana ni kitu ambacho ulitarajia, lakini sasa mpo kileleni mwa msimamo na mko kule kwenye robo finali.
Jambo ambalo mimi limenifurahisha zaidi ni kuiona klabu yangu imeshika kwenye nafasi ya kwanza mpaka sasa tunavyozungumza, ingawa kuna michezo mmoja mmoja umebaki. Lakini mchezo ambao umebaki wetu sisi dhidi ya Mazembe, ambao ukiwatazama Mazembe ni kama shughuli yao imeisha, umeelewa Timu pekee kutoka Tanzania ambayo imeweza kumfunga Mazembe, timu zingine zote hazijawahi kufanya hivyo.
Shughuli yao haipo.
Kwa hiyo manake kwa kuwa uwezo wao umeshuka na nyinyi siku zote huwa mnazungumza kwamba quality ndio inayoamua kwenye pitch, basi manake hata mechi ya mwisho sisi hatuendi tu kwa ajili ya kufunga, tunataka tufunge idadi ya goli nyingi tuendelee kuwepo kwenye nini? Kuwepo kwenye namba moja pale. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho timu yangu imeadapt ile tabia ya kuwa namba moja, namba moja, namba moja, ambayo hata mimi kwenye maisha huwa napenda always kila ninalolifanya jambo langu niweze kwenda mbali na ikiwezekana lishike namba moja. Tunaongoza kwenye ligi hapa ndani, tunaongoza kwenye group letu. Hopeful kwa mwendelezo huu tunaenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu hata ukitazama mechi ambazo zinatusubiri mbele yetu ni mechi ambazo kiuhalisia ukitazama ni madaraja tunayofanana. Umeelewa? Sasa kama madaraja yanafanana, Yanga hii kidogo sasa hivi ina wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga zaidi ya mmoja. Umeelewa? Ukikoswa goli la mguu utapigwa la kichwa kama Musonda, anaitwa kichwa cha magendo.
Kichwa cha magendo kikoje?
Bichwa la magendo, wewe nenda kaliguga hapo utajua kichwa cha magendo kikoje.
Lipo hilo mpaka Google analijua.
Kichwa cha magendo ni kichwa ambacho wakati mpira unamwagwa maji, sawa? Wewe unaamini umpira beki anakwenda kuhamisha, alafu linatokea bichwa from nowhere.
Ile from nowhere.
ule mpira na yeye kwa kutumia kichwa. Kwa bahati mbaya wewe ukauwai ule mpira afu kichwa kile cha Magendo kikakukuta wewe, kadi yako ya mpira inaishia pale.
Lakini kama Musonda vichwa hivi vya Magendo anaviweza. Nakumbuka mechi dhidi ya Geita ile akapitia.
Ndo master of vichwa vya Magendo.
Vitu kama hivyo anaviweza.
Kwa hiyo ni magoli ambayo sio kwamba labda tunabahatisha, tutafunga sana magoli. Kwa hiyo asipofunga Mayele atafunga Musonda juu. Na wenyewe mlikuwa mnazungumza kwamba Yanga mipira ya juu tumeanza kutibu mbele, nyuma tayari tushamaliza. Sasa mbele huku ndo tunaanza kuona matunda. Ndo hapo tunapomsifia Mwalimu Nabi kwamba ni aina gani ya mwalimu ambaye anaweza wanasema anaweza kutengeneza mchezaji kulingana na kile ambacho anakihitaji.
Umezungumzia kwamba TP Mazembe wameshuka. Mwingine anaweza kusema kwamba kushuka kwa TP Mazembe inawezekana ikawa ndio nafasi ya Young Africans kusonga mbele. Kama ingekuwa TP Mazembe ile basi pia nafasi ingekuwa.
Hapana. Ingekuwa labda ni knockout stage ningesema ya, lakini kwa sababu ni group stage maana yake ucheze na Mazembe peke yake. Unacheza na Mazembe, unacheza na Monastir, unacheza na Bamako. Wote tumewafunga. Si umeelewa? Yani kwenye group lile ni kama tunapocheza hapa ndani. Tunawafunga wote na huku tunawafunga wote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sio kwamba tunaposema Mazembe, unajua hata ng'ombe akikonda hawezi kuwa kama paka, si ndio eh? Ehe. Kwa hiyo Mazembe hata kama akishuka hawezi kucheza na mtani wetu Mazembe. Sawa. Ilikuwaje? Tunakumbuka kilichotokea? Ehe. Na pale pia alikuwa kaflop.
Alikuwa alianza muda kidogo.
Kaanza muda, hajaanza leo. Lakini ndio hivyo, unategemea amekutana na nani? Akikutana na mtu aliyekuwa yuko vizuri, anatandikwa. Kwa hiyo sasa ameikuta Yanga iko vizuri, tumewashughulikia vizuri, maisha yanaendelea. Na hata wao umeona wameenda kucheza mechi zingine bado wameshindwa kupata matokeo, ambapo zamani ilikuwa Mazembe ile wana uwezo wa kupata matokeo. Sasa tunaipongeza Yanga kwa sababu imeweza kumfunga Monastir ambaye tunaamini yuko bora. Simba kama acheza na Monastir hatoki nje ndani. Kueleza. Kwani sasa Monastir na Raja wana tofauti gani? Si sawa. Anyway, turudi katika hoja yetu ya msingi ni kwamba sisi sasa hivi tuna timu iliyokuwa nzuri. Lazima hiyo tukubali. Ingawa bado kuna watu hawajaingia akilini, lakini twende hivi hivi kwa sababu wao wanaamini mpaka wafunge wao goli nyingi ndio wanafikiri hii timu iko vizuri. Sisi tunakutana mwezi wa 4 tarehe 16. Sisi tunaomba Mungu mvua ziendelee kunyesha hivi kuwe na baridi. Kwa sababu kwenye
Sasa sisi tukubaliana mvua zikinyesha wao ndo wanapata matokeo.
hapana, kwenye baridi wanangili wale.
Wanangili.
Wanangili kwenye baridi hawaliwezi. Baridi liendelee hivi hivi mpaka mwezi wa 4 tarehe 16, afu utakuja kuniambia ngili na baridi vinaendana.
Shughuli haiwezi. Mpaka tarehe 16. Wa. Unataka kuniambia
Sasa yeye nikuulize swali. Hapa kuna beki gani ya kumzuia Musonda au Mayele?
We.
Hawa nitajie wewe, kuna beki gani pale ya kumzuia Aziz Ki?
Top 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 defenders wa katikati.
Ni nani?
Henock Inonga yuko pale.
Mayele kapiga mbili.
Joash Onyango yuko pale.
Mayele kapiga mbili.
Kushoto kuna Zimbwe Junior Mohamed Hussein.
Mayele kapiga mbili.
Kulia kuna Shomari Kapombe.
Mayele kapiga mbili. Wote hao walikuwepo. Sasa hivi kaongezeka Musonda.
Hivi eh? Kwa nguvu inaongezeka maradufu.
Raheem Sterling.
Mmempa jina? Oya we.
Hey, Yanga ya moto hiyo wewe.
Ana jina lingine?
Unajua Yanga ukiamua kukopa majina ya Ulaya ukaja kuyachomeka huko. Kote kote anaenda. Tuna mpaka Rashford, tuna Haaland, wote wapo.
Yanaingia. Sasa yule Lomalisa mtakuwa mnamuita nani?
Sasa hiyo ni kuachie wewe. Weka kope, weka.
Joyce Lomalisa Mtamba.
Si look show utajua wewe.
Utaamua mwenyewe.
Marcelo utajua wewe.
Uchague lipi? Bana kule nusu finali, kwa maana robo finali sasa maana mshaingia huko.
Nusu hiyo hiyo.
Sasa mnacheza robo kwanza ndo muende nusu.
Naam.
Nani mnamtaka kule?
Kwa miaka kadhaa ilikuwa tunapofika kwenye draw ya kujua timu za Tanzania zinacheza na nani, tulikuwa tunapata wasiwasi na uoga sana. Pia tulikuwa tunaomba tukitazama zile timu, unaombea ukutane na timu iliyokuwa nyepesi. Kwa mara ya kwanza kwenye nchi hii vilabu vilivyoingia 16 bora vinatamani kucheza na timu zingine sio Yanga.
Yanga Afrika. Wewe.
Kwenye Champions League kila timu iliyo qualify inatamani kucheza na Simba.